Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mshukuru Mungu sana kwa sababu ametujalia na ametupatia wakati mzuri tena wa mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni, na utaratibu wetu sitaacha kusema uko pale pale, kwa sababu tunachokifanya ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Ki-Mungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Tulikuwa na sehemu ya kwanza, msikilizaji na mfuatiliaji wa mafundisho haya, na ilikuwa ni sehemu ambayo inahusisha yule mwenzetu ama mshirika mwenzetu ambaye katikati ya changamoto za mahusiano ambayo amekutana nayo akajikuta anaona ni heri kabisa aachane na Mungu ili aendelee kubaki na mtu ambaye amemtangazia kuwa atakuwa mume wake. Akaona bora aachane na Mungu kwa sababu anachokihisi ni kwamba anadhani huyo mume amtarajiwa anampenda kuliko Mungu anavyompenda. Yaani Mungu anampenda huyu binti kidogo kuliko huyu mume mtarajiwa anavyompenda huyu binti. Anachokimaanisha binti ni kwamba upendo wa mume mtarajiwa ni mkubwa kuliko upendo wa Mungu kwake. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Ndio moja kati ya changamoto ambayo watu wengi wamekuwa wakikutana nayo, changamoto ambayo vijana, rika za vijana hawa wa kiume na wa kike wamekuwa wakikutana nayo. Na anachokifanya shetani ni kuhakikisha anauteka ufahamu wako, na hili tatizo sio la kawaida. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu anaweza akasema kuna mwanadamu mwenzake anampenda kuliko Mungu. Sijui kama unaelewa. Hii sio akili ya kawaida. Kwa Mungu akusaidie sana. Tunapoendelea na ratiba hizi za mafundisho, hakikisha kuna kitu unajifunza. Kwenye sehemu ya kwanza nilikuambia kabisa kwamba nitakuletea moja kati ya ndugu zetu wengine ama mshirika wetu mwingine wa madhabahu ya Siri za Biblia ambaye aliniomba na akatamani sana kwa dhati ya moyo wake aweze kumsaidia huyu binti na amsaidie tu kwa ushauri. Na ni kitu ambacho nilikiruhusu. Kwa alichokifanya huyu mwenzetu, alituma voice note nzuri akasema nimforwardie yule binti, na nimemforwardia. Tunachomshukuru Mungu ni kwamba at least kuna namna binti ameanza kuelewa, lakini kitu ambacho natamani nikiachilie na hapa, nilimuomba huyu ndugu mwenzetu tuweze kuachilia pia hii voice note hapa, ili kwa namna moja ama nyingine watu wengine pia wapone, maana huenda ikawa sio huyu binti peke yake. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo shetani amekuwa akiachilia kwa mabinti, kwa vijana, kwa watu sasa hivi ni kwenye hili eneo la mahusiano, hasa kwenye area ya uzinzi, na ni kitu ambacho kinagharimu maisha ya watu. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Tunavyozungumza hivi, wakati mwingine unaweza usielewe kwa sababu umekolea kwenye penzi. Unaweza usielewe kwa sababu haujaingia, haujakutana na hizi changamoto. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakishare, wananitumia message ndefu, wananitumia voice note, wanasema mtumishi, hiki kitu unachokifundisha mimi najuta kwa nini sikusikia mapema. Najuta kwa nini sikukutana na hii habari mapema. Najuta kwa sababu nimeharibu maisha yangu. Hivi tunavyozungumza nimeachana na mume, nimeachana na mke. Hivi tunavyozungumza biashara yangu imekufa. Hivi tunavyozungumza mimi ni single mother. Hivi tunavyozungumza mimi sijui nina hiki, nina ugonjwa, nimeathirika. Hivi tunavyozungumza, yani kuna watu wanasema najuta kwa nini sikusikia hili somo mapema. Kwa sababu wakati mwingine unaweza usielewe, lakini Mungu akusaidie wewe ambaye upo kwenye mahusiano na kuna namna Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Kuna namna, kuna sauti ya Mungu inasikika ndani yako. Mungu akusaidie uwe mwepesi sana kusikia na kuelewa. Jitahidi kuwa mwepesi wa kusikia na kuelewa. Kati ya kitu ambacho shetani anakileta kwa ajili ya kuwakamata watu wengi sasa hivi ni kwenye eneo la uzinzi, na anakuchukulisha kuwa jambo la kawaida. Nilizungumza na wewe kwenye somo lililopita na kuna hatua ambazo nilikuelekeza. Nilikwambia hivi, anachokifanya shetani ni kuhakikisha anakuonyesha picha na uhalisia ya kwamba umechelewa kuingia kwenye ndoa, umechelewa kuingia kwenye mahusiano yako sahihi, umechelewa. Kwa hiyo anakutengenezea picha ujione kwamba wewe ni mkubwa, umri umeenda, unanitamkia paka miaka, unasema mtumishi, wadogo zangu wameolewa ama wameoa, mtumishi, wafanyakazi wenzangu mbona tunarika sawa, wameenda. Unakuwa na hiyo desperate, unakuwa umechanganyikiwa, yani kuna namna haujatulia. Unaelewa? Shetani analeta hiyo hali ya kutokuwa na utulivu, na akishaleta hiyo hali sio tatizo, ila tatizo ni baada ya kupata hiyo hali, kwa sababu ukishapata hayo mazingira ya hiyo hali utajikuta sasa unatafuta plan B ili uovercome hiyo tatizo ambao nadhani ni tatizo kwenye maisha yako. Kwa unajikuta sasa unapata ile akili ya kusema kwamba oh, bora tu basi nipate mtoto, ama bora tu basi niingie tu kwenye mahusiano tu hivyo potelea mbali, mbele ya safari tutajua tunafanyaje. Unaanza kukubalia watu ambao uliwakataa. Wakati mwingine unasema hata huyu mume wa mtu ananifuata, basi bora tu nianze naye hivyo hivyo. Wakati mwingine naomba nizungumze kidogo na wazazi. Kuna baadhi ya mabinti wamekuja wametoa lawama sana kwa wazazi. Wazazi wengine wamekuwa wakisukuma mabinti zao. Kuna binti mmoja alikuja anasema, mtumishi, Najuta kwa sababu hiki kitu kimetoka kwa mzazi kabisa. Mzazi ananiambia sasa mpaka sasa hivi haujaolewa, unategemea nini? Na mimi umri wangu unaenda, basi tunaenda kazae, uniletee mjukuu, angalau nimuone mjukuu kabla sijalala mauti. Yaani mzazi anamlazimisha mtoto aharibu mahusiano yake na Mungu eti kwa sababu ya kumpata mjukuu. Yaani umuone mjukuu alafu ndo labda ikitokea hata umekufa, lakini umekufa umemwona mjukuu. Lakini imagine unataka tu umuone mjukuu alafu ufe, alafu vipi kuhusu mahusiano ya mtoto wako wa kike na Mungu? Unataka kuyaharibu. Ni moja kati ya tatizo ambalo naomba nitoe onyo kwa wazazi. Nisikilize, we ni mzazi na una mtoto wa kike, be careful, be careful. Maswala ya kusukuma watoto wa kike na kuanza kutamani tu wapate watoto, wapate uzao ili wajukuu waje nyumbani, hauzingatii kwa habari ya kuwa na ndoa njema aliyoikusudia Mungu. Hauzingatii kabisa, hau take time. Yani we kama mzazi hauchukui muda kumuombea mwanao, lakini unamsukuma mwanao ili apate tu mtoto awapeleke nyumbani, halafu wewe ufurahie kuwa na wajukuu, lakini mahusiano yako, mahusiano kati ya binti yako pamoja na Mungu yanakuwa yameharibika, and you don't care. You don't care. Kuna wengine mpaka vijana wa kiume wamekuwa wakisukumwa hivyo na wazazi na walezi, ya kwamba basi tupate tu hata mtoto, basi jitahidi lete basi hata mjukuu nyumbani. Yaani unakuta sasa mtoto anakuwa hajatulia, anasukumwa, maneno yanakuja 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 mara kwa mara, na tunajikuta mpaka sisi ndo tunachangia kuwaangusha watoto, tunachangia kuwaangusha vijana wetu, tunachangia kuwaangusha mabinti wetu. Inabidi tu afanye kutekeleza kile ambacho mzazi anataka. Haya, unaletewa sasa mtoto nyumbani na ndo anakuwa mjukuu wako. Maanake tu unakuwa comfortable kucheza na mjukuu wako, lakini vipi kuhusu uharibifu ambao umeusababisha kati ya huyo mtoto wako pamoja na Mungu wake? Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Be careful. Usiwe sababu ya kumwangusha mwanao wa kike. Usiwe sababu ya kumwangusha mwanao wa kiume. Usimsukume kuingia kwenye mahusiano ambayo wakati mwingine sio sahihi. Nisikilize nikwambie kitu. Kuna mwingine amekuja madhabahuni, anasema kabisa mzazi amekuwa akinisukuma, nimekuwa nikitembea na mume wa mtu na amekuwa akihudumia familia yangu, na mzazi amekuwa akiniruhusu nifanye hivyo kwa sababu kuna mahitaji ambayo yanaenda nyumbani, kuna namna anasomesha mdogo wangu, kuna namna tunapata chakula, na mzazi amekuwa akiniambia basi tuendelea naye basi. You can imagine vile ambavyo unaharibu hatima ya mwanao ya kesho. You can imagine. Najisikia sana kuongea na wazazi, lakini Mungu anipatie muda wakati mwingine tuzungumze kwa kina sana kwa habari ya wazazi. Vijana wengi sasa hivi wameharibikiwa pia, lakini asilimia nyingi imesababishwa na wazazi. Asilimia kubwa sana. Leo hii kama mzazi ukimwona mwanao anatembea na mume wa mtu, ameanza mahusiano ambayo sio rasmi, eti kwa sababu kuna sukari inaletwa nyumbani, kwa sababu kuna mchele unaletwa nyumbani, kwa sababu kuna namna, kuna fedha zinakuja nyumbani, unajikuta hauna kauli kwa habari ya kumuonya binti yako, hauna kauli kwa habari ya kumuonya mtoto wako wa kike kwamba anachokifanya sio sahihi, lakini wewe unafurahia tu kupokea zawadi, unafurahia tu kupokea fedha, lakini unashindwa kuelewa kwamba kuna madhara ya kimwili na kiroho ambayo yatakapokuja kuanza kutimia, ni mzigo mkubwa sana kwenye familia. Kuna mabinti wadogo sana sasa hivi wana HIV, wana magonjwa mbalimbali na wako nyumbani. Maanake sasa imefika mahali sasa mzazi ndo anaanza kumuuguza binti yake mdogo, kwa sababu alikuwa anamchukulia kawaida, anafanya tabia za ajabu, anamchukulia kawaida. Wakati mwingine yeye ndo anampush kwenda kutembea na waume za watu, anampush kuanzisha tu mahusiano ya ajabu ajabu ambayo hata sio rasmi. Nisikilize nikwambie, huu ni mpango wa shetani na ni mpango wa ulimwengu kuangamiza vijana, kuangamiza mahusiano yaliyo sahihi. Nisikilize tena nikupe hii habari. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Huu sio mpango wa kimungu. Kataa. Ukipata hisia zozote za kwamba unatakiwa uingie kutembea na mume wa mtu, kataa kwa jina la Yesu. Ukipata fikra zozote za kwamba unajihisi umechelewa, bora tu ujiachilie kwa wanaume, kataa huo mpango, kataa huo mpango. Huo mpango sio mzuri. Leo hii utaona sawa, utaona ni vizuri kwa sababu kuna zawadi unazipokea, kwa sababu you think unapendwa, unadhani unapendwa, lakini kesho yako ni mbaya kuliko maelezo. I can tell you, na naweza nikakugarantii kabisa ya kwamba kesho yako ni mbaya sana. Leo hii tunaweza tukakuruhusu uendelee, lakini kesho utarudi kwa machozi. Utatamani sana mlango mwingine Mungu akusaidia ufungue ili uweze kupata ahueni, uweze kupata afadhali. Lakini kwa nini usitengeneze leo unaposikiliza haya mafundisho? Kwa nini usitengeneze mambo yako leo unaposikiliza? Naomba nikusomea andiko, alafu natamani niwaachilie huu ushuhuda wa mwenzetu ambaye alimsaidia yule binti ambaye alisema bora mume kuliko Mungu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18, unaweza ukasoma ukiwa na muda, lakini naomba nisome tu mstari mmoja wa 14. So ni Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa sababu pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Manake kitu ambacho adui anakitengeneza kwenye maisha ya mahusiano ni kwamba anajaribu kuharibu imani yako. Biblia inapozungumza kwa habari ya kutofungiwa nira pamoja na wasioamini, maanake ni kwamba usiwe associate, usijiassociate, usijiambatanishe, usijiunganishe. Don't be too connected na mtu asiyeamini, especially kwenye eneo la mahusiano. Be careful. Watu wengi sana wanakuja wanasema, mtumishi, nitambadilisha. Wewe sio Yesu.
Wewe sio Mungu, wewe sio Roho Mtakatifu useme utambadilisha. Eti acha tu nianze naye, nitamwombea, nitambadilisha, atabadilika na nadhani tutakuwa sawa. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Amegoma kubadilika hapa mwanzoni, unategemea kwenye ndoa, ndani ya ndoa atabadilika. Be careful, kuwa makini. Unless otherwise hauna mpango na imani yako kwa Mungu wako. Hapo unaweza ukaendelea. Lakini una imani yako. Hivi ni vitu ambavyo hatuwezi tukaendelea kudiscuss. Yaani hapa hata tunavyozungumza hapa ni kama tunapoteza muda, lakini kuna watu wana akili ndogo ambao bado hawana uelewa mkubwa, na ndio maana tunaachilia hivi vitu tuweze kuwasaidia. Nisikilize nikwambie, tunza imani yako. Haya mahusiano yapo yanapita, yalikuwepo kipindi cha mababu na mabibi, yalikuwepo. Tunza imani yako. Imani yako ni muhimu kuliko maelezo. Hayo mahusiano yapo na yatakuja. Tunza imani yako. Biblia inatuambia msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Usifungiwe nira pamoja na wasioamini. Unaelewa ninachokuambia? Kwa hiyo zingatia sana swala la kulinda imani yako. Mahusiano yako yasivuruge imani yako kwa Mungu wako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Tupate nafasi ya kumsikiliza ndugu yetu, alafu nitakuja kwa ajili ya kukamilisha.
Chenye nataka kusema ni hivi. Mimi nilikuja nikapata ujauzito nikiwa na miaka 21, nikazaa mtoto na mwanaume wa mtu. Na huyo mwanaume alikuwa celeb sana. Lakini wakati nilimwambia niko na ujauzito aliniuliza, mimi tu ndo mwanaume ulikuwa na yeye? Pale ndo matatizo yangu ilianzia. Nikajifungua mtoto wa kiume, nikang'ang'ana na yeye hadi pale huyo mwanaume amekuja akakufa, akaingia kwa mchanga, hajaiona huyo mtoto. Sasa huyo kijana wangu ako na miaka 12. Nilipofikisha miaka 24 nikaona nimechelewa kwa sababu tayari nimeshakuwa single mother wa mtoto mmoja. Nikaona miaka imefika 24, niko na mtoto, sina mume. Nikawa nataka ndoa sana ili nifanane na wengine. Kweli mwanaume alikuja. Mwanaume akakuja, tukakaa, tukaongea, tukakubaliana. Tukaingia kwa mahusiano, tukaanza kuishi pamoja. Lakini kabla ile siku nilisema ndio kwa huyo mwanaume na tuka move in kuishi pamoja kama mume na mke. Hakuenda kanisani kwetu kuona mtumishi wangu wala hakuenda kwetu. Ila tu tuliingia kwa tulikuwa tunakaa Nairobi, alikuja tu nilienda kwake tuka move in, tukakaa kwa pamoja. Lakini hiyo siku yenye tuli move in pamoja, ufunuo ikakuja kwangu. Nilioneshwa tu niko katika maji machafu. Sikuweka maanani kuuliza Mungu anasema nini. Maji machafu kivipi? So mimi niliignore hiyo message. After 1 week baadaye, mtumishi wangu mwenyewe, na siku hata hiyo kitu wakati nilioneshwa sikuenda kuuliza mtumishi wangu ama sikuambia mtu yoyote. After 1 week baadaye mtumishi wangu akanitext, akaniambia nimekuona kwa maji machafu. Mimi pia nikamuuliza, nikamwambia hata mimi nilijiona hivyo 1 week ago, inamaanisha nini? So sikujali kuchukua muda kwenda kwa mtumishi, labda tukae chini tuongee, tuseme nini nini na nini, kwa nini mahali imefika Mungu ananionyesha niko kwa maji machafu, na akamuonyesha pia mtumishi wangu kwamba niko kwa maji machafu. So niliignore. Nimeomba ndoa, mwanaume amekuja, so utaniambiaje niko kwa maji machafu? So every red flag yenye ilikuwa Mungu alikuwa amenipatia warnings zote nilikataa kusikiza, nika ignore. Alafu nilikuwa na hii mentality ya kwamba huyu mtu hata kama hajaokoka mimi nitamwombea ataokoka. Chenye sikukuwa najua ni kwamba hata kuokolewa pia ni neema. Hiyo ilikuwa ni 2014. Kumbuka na miaka 24, niko na mtoto mmoja. Naona nimechelewa kuingia kwa ndoa. Mwanaume venye alikuja 2015, 2016 nikazaa mtoto wake wa kwanza, nikafikisha watoto wawili. 2018 nikazaa mtoto wa pili, nikafikisha watoto watatu. Hiyo 2018 nakumbuka mwaka wa kuingia 2017 31st, tukiwa tunaingia 2018, mimi nilienda church nikawa naomba Mungu, nikamwambia Mungu atupatie pesa tununue. Kweli Mungu alileta pesa, lakini guess what? Yule mwanaume alichukua pesa akaenda kwa kina mwanamke yule mwenye yeye alikuwa anataka. Kwetu huyo mwanamume hajaienda, mimi sijaienda kwa kina huyo mwanamume, lakini alienda kwa kina yule mwanamke. Hiyo 2018 nikiwa nimezaa, Ikifika nilijifungua mwezi wa pili, kufika mwezi wa 9 huyo mwanamume akaondoka, akaniacha na mtoto wa miezi 7. Akaenda kwa yule mwanamke, wakaanza maisha, na tayari alikuwa ashaenda kwa kina yule mwanamke na pesa zote yenye tulikuwa tumekusanya kununua land na kujenga. Akaniwacha na watoto pekee, nikiwa sina chochote, vitu ambayo nilijiinulia mwenyewe. Na hata baada ya Mungu kunipea warning na kuniambia niko katika maji machafu, sikutia maanani. Ile bahari nilijichagulia mimi mwenyewe kuogelea kwa sababu ilikuwa imetulia, ndio bahari ambayo ilikuwa inanizamisha. Swali ni, huyu dada anaposema kwamba anaacha Mungu kwa sababu Mungu amechelewa, ana uhakika hiyo bahari yenye amejichagulia yenye anaona imetulia, ana uhakika wakati itachafuka hiyo bahari haitamumeza, itamtapika kweli? Kama Mungu hangekuja kunitoa pale mahali nilikuwa, kwa sababu mwanaume alibeba kila kitu. Mtumishi, nakwambia mwanaume alibeba kila kitu, akaenda nayo kila kitu. Alinipata niko na biashara zangu. Wakati katika ya harakati ya ujauzito, huyu mwanaume nikamhand over my business. Nilikuwa na business, nilikuwa tu, niko tu sawa, niko na karumu kangu, niko na mtoto wangu, Mungu amenibariki, niko na kazi. Wakati huyu mwanamume alikuja kwa maisha yangu hakukuwa na kazi, mtumishi. Wakati nilishika ujauzito, unaelewa mambo ya ujauzito, mara leo umeamka mzima, kesho wewe ni mgonjwa, dakika hii uko sawa, dakika nyingine uhisi vizuri. Nikamhand over business yangu. Wakati mwanamume aliondoka, aliondoka mpaka na business. Nilijaribu kufuatilia mpaka kiwanja. Unajua Nairobi kupata kiwanja ni ngumu. Nikajaribu kufuatilia mpaka kiwanja. Kufika huko kiwanja nikaambiwa kiwanja ni yule mwanamke. Receipt inaonyesha, kwa sababu hiyo kiwanja inalipiwa. Na ukweli kiwanja ukienda kwa kanjo inakuonyesha kwamba yule mwanamke ndiye ana own kiwanja, hata si mwanaume. Yule mwanamke ndiye amekuwa akiendanga kulipa ile kiwanja, so kiwanja ni yake. Sina kazi, business amebeba. Pesa yenye nilikuwa tumesave za land, ya kununua land na kujenga ilikuwa imetosha, alibeba akaenda nayo. Akaniwacha na watoto. Alinikuta na mtoto mmoja, akanizalisha wawili, kwa hivyo ameniacha na watoto watatu. Alinikuta na kazi yangu, alinikuta na maisha yangu mazuri, amebeba kazi, amebeba biashara, amebeba pesa. Kenya ameniachia, ameniachia watoto pekee. Sina kazi, sina chakula, sina chochote, niko tu, yani niko peke yangu katika ile bahari ambayo nilijichagulia kuona ti bahari imetulia, wacha nitaogelea hapa. Hapo ndo masaibu yangu ikaanza. Sina, sijui nifanye nini, sijui niende wapi, kila mtu amenitenga, including my parents. Mama mzazi hataki kuniona, mamangu mzazi akanifukuza. Sina kwa kuenda, nikabaki kuombaomba. Swali ni wakati anasema kwamba anaacha Mungu anaenda kwa ule mtu, je, huyo mtu pia ako tayari kuacha vitu anafuatana nazo kwa ajili yake? Ningependa kuambia huyu dada hivi, asijiinulie vitu enye hajui mwisho wake. Isaiah 60 verse 22 inasema, when the time is right, I Lord will make it happen. Na kama kweli Mungu anasema muda ikiwa sahihi kwake ataifanya, asubiri Mungu. Pastor, hakuna kitu inauma, inaniuma, huwa inaniuma zaidi kama kulea watoto na si mwanaume amekufa. Unajua heri akakufa akaingia kaburini ukajua kweli huyu alikufa akaniachia majukumu, lakini ako hai na ni mimi nang'ang'ana na watoto, nalea watoto mimi single handedly, na play part ya baba na play part ya mama. Ako Nairobi hii. Huyu mtoto mdogo aliniachia naye akiwa na miezi 6, sasa hivi mtoto ako na miaka 6. Na hakuna hata siku moja ashaipiga hata simu kuulizia watoto. Hakuna hata siku moja ashaiweka hata shilingi 10. Nikituma mtu awaulize anasema kwani ni mimi nilimwambia nataka watoto? Watoto nimeachiwa hivyo na ndio nimebaki nao peke yangu. Ninapokaa chini nikiimagine venye Mungu alinionyesha the first day nilisema yes I do, wakati tulimove in na huyu mwanaume akaniambia niko kwa maji machafu, mtumishi, nilipewa maono niko kwa maji machafu.
After one week tena akaconfirm kwa pastor, akamwambia niko kwa maji machafu, lakini sikuzingatia. Huwa natamani sana kama time inaweza pewa kwa mikono yangu nikarudisha tu nyuma ku correct my mistakes. Dada wacha kukimbiza muda. Majira yetu na nyakati zetu iko kwa mikono ya Mungu. Njia yako itakutokomeza. Sikiza hii audio na utafakari, umeditate. Wakati hiyo bahari itachafuka yenye unakimbilia umeona imetulia, hata tactics yenye uko nazo hazitakusaidia. Niko hapa nalea watoto watatu, na si mwanaume ati ni mlemavu, si ati mwanaume ni mgonjwa. Majukumu yote ni mimi nimeachiwa. Anasema hataki watoto kwangu, na ameenda kwenye mwanamke ako na watoto na amezaa watoto wengine, sasa ako na watoto wawili, kwa sababu alitoka kwangu akaenda penye alienda, sasa amezaa na huyo mwanamke watoto wawili. Analea wale watoto wangu hata 10. Nakumbuka wakati hata mtoto wangu alikuwa mgonjwa, niko hospitali, baada ya mtoto kutibiwa akaitishwa bili, ilikuwa ni 1500, alikataa kutuma bill. Alisema nisimsumbue. Na nakumbuka the last word aliniambia, lea watoto venye wanawake wengine wanaleanga watoto, we si mwanamke wa kwanza kuachwa na watoto. Hiyo ndio ilikuwa maneno yake. Dada, usijaribu kujiinulia vitu nye utawezana nayo. Nataka kuambia kitu katika historia yangu yenye nimejifunza. Mungu haezi ingilia vitu nye hakuanzisha. Mungu haezi kukua roof katika vitu nyako, katika ile mahali hakukuwa msingi. Mungu haezi kukua omega kwa kitu hakukuwa alpha. Hiyo ndio kitu nilikuja kujua na nimekuja kurealize. Na mimi huwa naambia mtu, kama unafikiria Mungu atakuja kukua omega kwa kitu hakukuwa alpha, unadanganya. Mungu hawezi ingilia vita yenye hukumuhusisha ndani. Huwezi enda confront mtu ndani huko na hujauliza Mungu alafu nataka Mungu akuje akusaidie. Ndio yenye nilijitengenezea, nikaona nimechelewa at the age of 24 nikapata mwanaume, nikaingia nikasema, oh, 24 wacha niingie tu, hakuna shida, wacha tu nikae na huyu mwanaume niko sawa, nini na nini na nini. At the age of 24 nikawa nimekimbia stage ya usingo. Sasa niko 33 years, nimerudi kwa ile stage pale pale ya single. This time round nimerudi nikiwa niko total damage na watoto watatu. Afadhali ile wakati alinipata na mtoto mmoja, lakini sasa niko na watoto watatu. Sasa kitu ambayo ilikuwa inanifanya nikakimbia at the age of 24, nikaona Mungu amechelewa. Sasa at the age of 33 nimerudi kwa ile ile roundabout ya single. Na nakumbuka aliniambia, nakumbuka alicheka akaniambia, sasa wewe uko na watoto watatu, juu mimi niko na watoto vijana pekee. Akaniambia, sasa uko na watoto wa kiume, nani atakuja kukuoa? Unakumbuka dada, unakumbuka kuna siku mtumishi alisema kuna vitu yenye shetani huwa anainua na huwa tunazipokea, na hizo vitu ndio schemes and the tricks of the devil za kukuja za kuharibu kesho yetu. Kuna mahali ningekuwa kama ningesikiza sauti ya Mungu for the first time, na hata huwa ninasema kama ningesikiza sauti ya Mungu ile wakati aliniambia niko kwa maji machafu na nikaondokea huyo mwanaume, leo hii ningekuwa kwangu na watoto wangu na yule mwanaume ambaye Mungu mwenyewe amenikusudia, ningekuwa kwa ndoa, singekuwa katika maisha ya single. Lakini kwa sababu ya kuona Mungu nikana kwamba haelewi chenye anasema, niko katika hii mess. At the age of 33, mother of 3, niko single. Wakati nilikuwa kwa 24, mother of 1, na nilikuwa na kazi, nilikuwa na biashara yangu, nilikuwa naishi maisha yangu mazuri. Huyu mwanaume alikuja akabeba kila kitu. Sasa hivi venye tunaongea na wewe hivi, mimi nafanyia watu kazi ya umaid, nafanya kazi za ndani. Ndio niweke chakula kwa meza, kwa sababu watoto ni mimi niko na wao. Ndio niweke chakula kwa meza, ndio watoto waende shule, ndio nisanye sanye tena nione kama ndasanya pesa. Nirudi nipate biashara tena. Na tayari kwa hiyo stage Mungu alikuwa ashanitoa, ameshanipatia kazi, niko na kazi, nimeweka nyumba yangu, niko na kazi na kama maisha mazuri, kila kitu ninataka niko nayo. Lakini kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kuignore, kwa sababu ya mawazo yangu kama mwanadamu, leo hii age of 33 niko single mama watoto watatu. Nimerudi katika ile roundabout, nimerudi katika ile stage yenye nilikimbia at the age of 24. Age of 24 nilikuwa na mtoto mmoja na nilikuwa sawa.
Lakini sasa niko na watoto watatu, stage ya single. Think about it, my dear sister. Usijinunulie vitu nyuwezani nazo. Hiyo bahari sikudanganya tujimetulia ukafikiria utaogelea. Utafika katikati itachafuka. Na ukikosa wa kukusaidia itakumeza. Usione vitu zimetulia, tulia kwanza. Uliza Mungu. Mungu anajua. Mungu ndiye atakuinulia mwanaume aliye bora maishani mwako. Don't make mistakes. Inaniuma sana wakati sasa nalea watoto peke yangu na huyo mwanaume ako hai. Kama angekuwa amekufa ningesema sawa, at least alikufa, ako kwa kaburi, at least ningesema oh, alienda alikufa akaniachia watoto, majukumu nimebeba. Lakini can you imagine nalea watoto na ako Nairobi na mimi niko Nairobi hii, lakini hakuna hata siku moja, na ni mwanaume ako na pesa, hakuna hata siku moja nishaipata shilingi 10 kwa M-Pesa. Nang'ang'ana na watoto peke yangu. Kuna siku mtumishi alifundisha akasema kuna vitu tunafanya lakini consequences zinapokuja we have to bear it. Lazima tukabiliane na hizo consequences. Na consequences yenye nakabiliana nayo sasa ni hii ya kulea watoto peke yangu as a single mother, kwa sababu nilifeli kusikiza sauti ya Mungu pale mbele. Kama ningesikiza singekuwa nalea watoto watatu peke yangu sasa. Lakini kwa sababu nilifeli, nilitubu ndio. Mtumishi alisema utatubu ndio, Mungu atakusamea ndio, lakini kama uko na ukimwi itabidi uishi tu na hiyo ukimwi, kwa sababu hiyo ndo consequences ya vitu enyewe ulikuwa unafanya kwa ajili ya usherati. Kwa sababu mimi nilikosa kutii sauti ya Mungu wakati Mungu alinionya kuhusu ndoa, huyo mwanaume, saa hii consequences yenye na serve ama punishment yenye na serve ni ya kulea hawa watoto peke yangu as a single parent. My dear sister, be warned. Tafakari sana, and if possible save hii voice, siku moja utakuja kuikumbuka. Usijinunulie vitu nye unajua uwezani nazo, na hakuna kitu unaweza fanya peke yako pasipo Mungu kushika mkono. Hiyo bahari yenye imetulia, the moment ita change, ikichafuka, utashangaa hata wewe mwenyewe, kwani kumeendaje na ilikuwa imetulia, sikuwa najua crocodiles ziko hapa ndani. Utashangaa sana. Change your steps before it's too late.
Moja kati ya ushauri mzuri sana ambao ndugu yetu ameuachilia, moja kati ya maneno mazuri sana, ni vitu ambavyo hata yeye amekutana navyo. Wakati mwingine mwalimu mzuri ni experience. Sasa wewe ambaye haujafika kwenye hizi changamoto na kuna mtu amefika kwenye hizi changamoto na anakuonyesha, jitahidi sana kuwa makini. Kuna kauli moja ya Kiswahili inasema, ukitaka kujua unapokwenda muulize anayerudi. Wakati mwingine unaweza haujui kesho yako, lakini kuna mtu ameshapiga hatua. Ameshapiga hatua, yuko mbele yako. Ni lazima ujifunze kutoka kwake. Mmesikia wote. Mungu akusaidie. Mwenye sikio na asikie. Mwenye sikio na asikie. Mungu akusaidie uweze kubadilika katika hili eneo. Mungu akusaidie sana uweze kubadilika katika hili eneo. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Kwenye sehemu yetu ya tatu tutaingia kwenye maombi sasa, na tutaanza kabisa kuwaombea watu ambao tayari wameshaharibikiwa kwenye eneo la mahusiano. Kama ni ndoa zimevunjika ama wametengana, wameachana, mume tayari anamdharau mke, mke sijui ajulikani alipo. Lakini pia kwenye mahusiano you are so umekuwa distracted sana, umevurugika sana, moyo wako umeumia, unavuja damu. Mungu akusaidie, tutaomba pamoja na kuna namna Mungu atatengeneza maisha yenu. Kwa hiyo tutaanza na hayo maombi kwenye sehemu ya tatu. Hakikisha unakuwa connected. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mungu akutunze na tukutane kwenye sehemu ya tatu. Shalom.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye.